Bana, ni wazi kabisa inaonekana msanii Omah Lay kutoka nchini Nigeria huenda akawa amekula mwaka wake mpya au amepokea mwaka wake akiwa nje ya Nigeria, yani inamaanisha akiwa pembeni mwa mji au akiwa nchi tofauti na Nigeria, inamaanisha kwamba huenda akawa nchini Kenya kwa sababu ameshare picha. Alikuwa anampigia promo msanii mwenzie ambaye anakwenda kwa jina la Bella Shmurda. Inaonekana msanii huyo ambaye ni Bella Shmurda ana show ambayo itafanyika siku ya Jumatatu kule Ibadan. Amewaambia watu kwamba wa turn up kwenye show ya Bella. Ukiangalia kwenye picha hiyo, location hiyo inaonyesha kabisa hii ni bahari ya Hindi na resort iliyopo ni pembezoni kabisa mwa bahari, na hii ni location ile ile ambayo Tanasha yupo vile vile kwenye location moja. Yaani hizi location ukizitazama ni location ambazo kabisa zinaendana na zinafanana kabisa, ambazo kwa yeye Tanasha ameshare kabisa video clip, achana na picha, yeye kashare video clip kabisa ya location hiyo kama ambayo ameiposti picha Omah Lay. Yaani hata ukitazama engo ya location ambayo kaposti Omah Lay ndiyo engo ambayo kaposti mwanadada Tanasha. Na hii inaonyesha kabisa kwamba watu hawa wako eneo moja, na hii kabisa inaonekana ni miji ya pwani ambayo iko nchini Kenya. Na hii kama sio Mombasa basi itakuwa ni Malindi, ambapo Tanasha huwa anapenda sana kwenda kwa ajili ya vacation. Lakini kinachokwenda kuendelea ni kwamba ni kweli msanii Omah Lay yupo Malindi kama nilivyokuambia mwanzo kwamba katika kupitia katika ukurasa wake alivyoposti, ameposti na hapa location inaonyesha kabisa Malindi Kenya. Inamaanisha kabisa yani msanii huyo ebane yuko maeneo ya Malindi, pwani huko za Kenya. Na hii inatupelekea kabisa kwamba dalili na hisia za watu za kusema kwamba Omah Lay na mwanadada Tanasha wako katika mapenzi au wameingia katika mapenzi kwa muda kidogo inaendelea kupanda joto, kwa sababu hizi dalili zimekuwa ni za muda mrefu na zimekuwa zikizidi siku hadi siku, na hii inapelekea kabisa kuonyesha kwamba penzi hili lipo na linaonekana kabisa lipo la moto. Na hii inakuja ni tangu walipokutana kipindi kile katika show ya Juba, ambapo Omah Lay alikuwa yeye na headline, ambapo Tanasha alikuwa kama ni wale wasanii ambao watatangulia kwenye show. Kuanzia hapo Tanasha na Omah Lay wamekuwa wakiwa close sana, wakionekana kwamba kama ni watu fulani hivi, kuna vitu ambavyo mara nyingi wanakutana mara kwa mara na wanakuwa wanashare vitu ambavyo vinakuwa vinafanana. Yaani kwamba huyu anaweza akawa kwenye post yake ka post picha, afu ukija kuangalia post ya Omah Lay au ukija kuangalia post ya Tanasha inaendana na post ambayo Omah Lay kaipost kwa muda huo. Kwa hiyo ni mara nyingi wanaonekana wako close. Na hicho ndio kinazidi kuongeza kabisa joto na kuona kwamba Omah Lay na Tanasha huenda wakawa wako kwenye mahusiano. Japo hizi tetesi zimekuwa ni kubwa sana, lakini hakuna uthibitisho wa moja kwa moja kuonyesha kabisa kwamba bana watu wako kwenye mahusiano. Lakini kwa kinachoendelea tukiunganisha doti hapa kuna kitu kinaendelea, japo hatuna uhakika, hatuwezi kukwambia moja kwa moja hawa ni wapenzi au hawa wako kwenye mahusiano, lakini kwa vinavyoendelea mitandaoni na kinachoendelea kuonekana wako close, sisi tunaanza kuona kabisa kwamba ili ni penzi. Na hii sisi hatuna wasiwasi na kuweka mashaka, kwa sababu hata kama ikitokea kuna mapenzi kati yao tutafahamu tu, kwa sababu mapenzi huwa yanakwenda yanakwenda yanakwenda, lakini mwisho wa siku ipo siku atawekwa bayana na kila kitu kitajulikana na ukweli wote utawekwa wazi. Amini hivyo. Kama unavyojua mwanzoni ni vizuri kuficha ficha, maana lazima watu wasomane, mjuane. Mwisho wa siku hata kama mnakuja kutambulisha na kuliweka wazi, tayari mmeshakuwa na uhakika na kile mnachokwenda kukitambulisha. Si unajua masuala ya mapenzi hayaeleweki. Bwana, usisahau kusubscribe Digital Magazine ili uendelee kupata update zote za moto. Bana, shy.